Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tutaendelea na hadithi namba 33 kutoka kitabu cha Riyadh Saleheen, Mabustani ya Watu Wema. Hadithi hiyo nasema Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu taun. Taun ni ugonjwa wa kuambukiza kama tuliokuwa nao leo corona. Akamwambia kuwa ilikuwa ni adhabu ambayo Allah mtukufu alikuwa akimpelekea anayemtaka. Allah akaijalia kuwa ni rehma kwa waumini. Hakuna mja yeyote atakayeingia katika taun akaketi katika mji ule kwa kusubiri na kutaraji thawabu, akijua kuwa hakuna kitachompata ila alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa atakuwa ana ujira mfano wale kufa shahidi. Rawahu al-Bukhari. Yani utaposubiri katika ile mji basi ujira wake kama umekufa shahidi. Subhanallah. Kuwa na subira katika mji unaokaa wakati umefikiwa na maradhi ya kuambukiza, na wala usikimbie hapo ulipo, basi utapofata amri hii utapandishwa daraja yako kama shahidi kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mnajua daraja shahidi ni peponi. Allahu akbar. Hii yatuonesha ya kuwa maambukizi ya ugonjwa usiende mji mwingine. Subhanallah. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi anateremshiwa kwa Mola wake zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Alituambia haya maneno. Kwa msione ajabu ugonjwa huu wa sasa corona na sheria zake ziliwekwa na umoja World Health Organization. Sisi tushaambiwa na tunafuata. Hadithi inaonyesha wazi kabisa haiendi kinyume na imani ya billahi kuchukua hatua za dharura na kuzuia maradhi na kuponya ni sawa kabisa kutokana na hadithi. Hivyo hivyo subira wakati wa kuumwa ni dalili ya kuwa na imani kamili ya kuwa hakuna chochote kitachokusibu ila kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra, atuzidishie subra katika kila jambo linalotupata. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu huu atukubalie swala zetu na somo zetu ya Rabbil Alamin. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wagonjwa waponyeshe ya Rabbil Alamin, walio hospitali waponyeshe, na walio wazima awakinge na maradhi haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.